Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umeadhimisha siku ya kimataifa dhidi ya biashara haramu ya binadamu kwa njia ya kuandaa mjadala uliofanyika katika ofisi za ubalozi jijini Dar es Salaam, ambao huadhimishwa kila mwaka tarehe 30 Julai duniani kote. Katika mjadala huo ambao umewashirikisha wadau mbalimbali kutoka taasisi binafsi pamoja na wanaharakati wanaopinga usafirishaji haramu wa binadamu, afisa utamaduni kutoka ubalozi wa Marekani Bwana Chad Morris amesema kuwa bado imeonekana kuna changamoto kubwa ya biashara hiyo ya usafirishaji haramu wa binadamu.
Well, obviously, I think it should stop.
Naam, ni wazi kwamba inapaswa kuacha kabisa vitendo hivyo, lakini ni tatizo kubwa sana na ni tatizo gumu sana kuacha, na inahitaji msaada mkubwa na jitihada nyingi za serikali na vyombo vya sheria na wananchi kwa ujumla wake.
But it is a very serious problem, and it is a very difficult problem to stop. And it takes a lot of support and a lot of effort by governments and law enforcement agencies and common citizens to, as I said, recognize the situation and to do something about it.
Kama nilivyosema, kutambua hali halisi ni kutafuta suluhisho la kudumu kuhusu swala hilo, huku tukiwa na juhudi kubwa kupinga uhalifu huo, lakini ni swala ambalo limeenea sana na ni moja kati ya mambo ambayo ni ngumu kuyatokomeza.
This issue. So I think there's a great deal of effort behind stopping it. But it is a pervasive issue, and it is one that is difficult to stop.
Naye mwenyekiti wa mtandao wa kupinga usafirishaji haramu wa binadamu Tanzania Bwana Edwin Mgambila amezungumzia hali halisi ya usafirishaji haramu wa binadamu.
Vya binadamu ni moja kati ya usafirishaji haramu wa binadamu ambao ni maarufu duniani. Ana pesa nyingi, lakini unakuta afya yake imetetereka, ana changamoto ya figo, ana changamoto ya ini, anaweka dau sokoni dola milioni 1, dola milioni 2, atakayeniletea figo, atakaye donate ini, kuna pesa. Kwa hiyo mawakala wa usafirishaji wanaingia sokoni kwenda kutafuta victims. Ndio hiyo wanakuja Tanzania wanatangaza, nataka dada wa kazi, wanataka vijana wa kufanya kazi. Watasafirishwa waende kule wakifikiri wanaenda kufanya kazi. Wakifika kule watapimwa afya zao, wataambiwa kabla ya kuanza kazi lazima upimwe afya. Wakati wanaenda kupimwa afya, wanadungwa sindano, wanapoteza fahamu, wanaamka washaondolewa viungo vya mwili. Kuna baadhi ya nchi kama za Afrika Mashariki, naomba nisizitaje, zimeendesha kesi dhidi ya nchi za Kiarabu kwa sababu watu wao walienda kufanya kazi wakaondolewa viungo. Walishinda kesi wakapewa fidia, lakini hiyo hairudishi uhai wa yule mtu ambaye ameshafariki. Kwa hiyo kwa kweli ni tatizo kubwa, na ili liweze kuondoka ni lazima jamii nzima sasa ifahamu kwamba hili ni tatizo.
Kwa upande wake, Felista Mauya ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria Zanzibar anaona kuwa licha ya kuwepo kwa sheria hizo bado watu wanafanya makosa.
Hili limekuwa ni janga kwa dunia, limekuwa ni janga kwa taifa, na ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kujadiliana kuona ni kwa namna gani tutaweza kushirikiana pamoja sisi kama taasisi ya utoaji wa huduma za msaada wa kisheria Zanzibar pamoja na ubalozi wa Marekani katika kutoa elimu, hususani kuhakikisha kwamba tunapambana na hili swala zima la usafirishwaji haramu wa binadamu. Na kama mnavyofahamu ni eneo kubwa au maeneo mbalimbali yanagusa swala hili. Kuna watoto, kuna wanawake, kuna watu wenye ulemavu, kuna wazee. Kwa hiyo utaangalia kwamba swala hili linaathiri makundi haya yote. Na tunafahamu kwamba Tanzania tunayo sheria ile ya kupambana na usafirishwaji haramu wa binadamu ya mwaka 2008. Lakini sheria hii ipo, lakini bado watu wanafanya makosa haya na kuvunja taratibu, kwa sababu huu ni mtandao ambao ni mkubwa. Utaona kwamba kuna watoto wanaweza kusafirishwa kutoka Tanzania kwenda Kenya, kutoka Tanzania kwenda nchi za Uarabuni, kutoka Tanzania kwenda maeneo mbalimbali duniani. Na hawa wote wanapelekwa huko kwa ajili ya masuala mbalimbali. Utakuta kuna watoto wanaenda kutumikishwa katika kazi mbalimbali, na sheria ipo imepinga masuala haya. Lakini wapo watoto au vijana wanawake kwa wanaume ambao wanasafirishwa kwenda katika nchi mbalimbali, kwa mfano kufanyishwa kazi za kimahusiano, wanasema sexual exploitation. Kwa hiyo wanakwenda kule wanafanyishwa hizo kazi ambazo ni masuala ambayo kweli yanawaathiri.
Vilevile Godfrey Mpandikizi ambaye ni mkurugenzi wa shirika linalopinga usafirishaji haramu wa binadamu linalofahamika kama TACLI ametoa wito kwa jamii kuweka jitihada katika kupinga biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu.
Hali ya usafirishaji haramu wa binadamu bado ipo na inaendelea kutokea siku hadi kwa siku, na utaona kwamba kuna wanatoka wengine kutoka vijijini kuletwa mijini, wengine wanatoka mijini wanapelekwa nchi za Uarabuni huko na kadhalika. Sasa wito wangu kwa jamii, kwanza tuanze kuweka jitihada mbalimbali za kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu katika kuanzia ngazi ya familia, katika kuanzia ngazi ya kijiji na vile vile katika kuanzia ngazi ya kitongoji na kitaifa kwa jumla. Tutazuiaje? Tutazuia kwanza kuelimishana katika ngazi ya familia juu ya madhara yanayotokana na usafirishaji haramu wa binadamu.
Hagai Mbogo, Mlimani TV, elimu kwanza.